Inawezekana ulidanganywa pia kwamba mama wa kambo si mama kabisa. Petit Man Rasta, mtu mwenye rasta zake safi mjini, analithibitisha hili pia kwamba mama wa kambo pia anaweza kumshauri baba, alafu baba akawa baba bora pia, na mama wa kambo pia anaweza kuwa mama kuliko hata wewe ambavyo unakuwa unatarajia. Ili hapo pia umeliprove kwa dada yake Diamond Platnumz Esma, ambapo siku kadhaa zilizopita mtazamaji, kwa yeye ambaye ulikuwa karibu pia na Hot Chamber, ili hapa sio la kuulizana kabisa. Si unakumbuka bifu lililokuwepo kati ya mzazi mtu na mzazi mtu, yani Esma Platnumz dada yake Diamond pamoja na Petit Man Rasta, jamaa ambaye amezaa na dada yake Diamond Platnumz. Petit Man bana amepitia pia shughuli ngumu sana kipindi cha malezi, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kumwona mwanae Taraji, lakini Esma sasa hivi amefikia time, amenawa, amekubali tu yaishe, ya kale yamepita, tuseme tugange ya mbele, yaropita si ndwele au vipi? So sasa hivi tunachokiona ni utofauti mkubwa sana. Jana ilikuwa ni siku poa sana tu. Unajua kuna vitu ambavyo sisi tunashindwa kuelewa Watanzania. Sio Watanzania tu, kiubinadamu pia hii huwa haisaundi kabisa. Utakubaliana na mimi pia kwamba wanawake wengi yani huwa hawako ready sana kumpa mwanaume mtoto ambaye ana mama mwingine, si unaelewa? Yani kwa mfano wewe unajikuta ume move on, yani umeamua kuoa sasa, halafu unataka mtoto wako aje. Hiyo shughuli utaiweza kweli? Bana, huaga ni mitikasi mingi sana inatokea hapa katikati, na hizi mbanga wakati na kujuza birthday party na furaha kubwa ambayo imefanyika kwa siku ya jana, hivi utakuwa unanielewa kweli? Ngoja nikurahisishie hivi. Inawezekana umeona baadhi ya picha za Taraji. Huyu ni mtoto wa Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz, ambaye alizaa na Petit Man, ila walikuwa na ugomvi mkubwa sana wa kutokuwa tayari kupeana watoto. Yaani Esma alikuwa hayupo tayari Petit Man kumchukua mwanaye Taraji, tena alimwekea vikwazo hata shule anayosoma Petit Man asifike huko kwenda kumsalimia mtoto wala kumpa zawadi ya aina yoyote ile. Ila baadaye wamekuja kugundua kwamba mbona kama tunamtesa mtoto hapa ndani, tunafanyaje? So Esma kiutu uzima amekuja kutuliza wenge, amekuja kuachana na zile mbanga mitikasi zote za ugomvi ugomvi, amemkabidhi baba fulani mtoto wake. Si unamwona Taraji sasa hivi anavyoenjoy. Unajua kwa nini Esma hapendi kabisa Petit Man amchukue mtoto kipindi hiyo, lakini kwa sababu sasa hizi kama amegrown up, amekuwa na nini, jamaa mai kumnyanyasa bana. Kipindi hiyo Esma hana chochote, alafu Petit Man ndo mtu unajua pesa ipo nini, ni kama vijisenti nini, baba Twambombo alikuwa na manyanyaso sana. So jifunzeni kina baba, punguzeni kuwanyanyasa watoto wa kike. Si unamwona Diamond Platnumz na mzee Abdul pale eh? Huo ni mfano bora kabisa. Punguza manyanyaso, utakuja kuregret baadaye. Oi, utakuja kunikumbuka maneno yangu ujue. So kuna namna hivi tupunguze makasiriko bana. Ni siku nzuri sana kwa jana na imekuwa na fundisho pia kwa wazazi. Yaani madingi kama madingi hivi, mmeelewa nini pia kwenye hilo jambo? Au watoto wa kike mmeelewa nini? Taraji jana ni mtoto ambaye ameonekana kuwa na furaha sana baada ya babake mzazi Petit Man na mamake wa kambo kumfanyia sherehe birthday party iliyoamsha kinomanoma. Hivi unakumbuka nilichozungumza mwanzo kweli? Nimesemaje? Moja kati ya jambo kubwa ambalo nataka kulifahamu kwenye maisha yetu, ukiona baba anaishi poa na mtoto wake mwingine tu wa kambo ambaye amezaa na mwanamke mwingine, jua pia nguvu kazi ya mama imekaa poa hapo. Yaani ilikuwa sio rahisi kwa Petit Man kufanya sherehe kubwa hivi kwa mtoto wake Taraji, bila mama kutia nguvu kazi. Huyu mama ambaye nyinyi mnamuita wa kambo, mke wa Petit Man. Petit Man ameoa. Yaani jamaa ka move on, anaendelea na maisha yake. Alafu Esma pia sasa hivi hana noma naye kabisa. Hongera mingi pia kwako Taraji kwa kuongeza mwaka, kwa kusherehekea pia birthday yako poa sana kwa siku ya jana. Lakini pia babako mzazi Petit Man, hongera mingi. Hongera mingi pia kwa Hamisa Mobetto. Kwa mara kwanza Taraji ameisherehekea birthday yake akiwa na babake mzazi Petit Man. Ni raha iliyoje jama, ni raha iliyoje. I feel this love. Yani da. Mimi nimejifunza kitu hapa bana, na hii ndo maana halisi ya kioo cha jamii. Yaani ukiambiwa kioo cha jamii tuambie unatufunza nini? Hapa ni moja kati ya ile time poa pia ya kuelewa maana halisi ya mtu kuitwa kioo cha jamii. Sijui unaelewa pia. Naeleweka mimi jamani. Mimi najikuta nimefurahi kama nipo kwenye party ya Mama Dangote family hivi.
Au ni mimi tu na vibe zangu? Ila hongera mingi pia kwa Esma Petit Money na mkeo, bila kumsahau Taraji aliongeza miaka, na mashabiki pia ambao mnapenda kile ambacho wamekifanya hawa ndugu zetu wa Kurungwa. See you next time until we meet again. Hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba Mnyama.